Tukiamua tusisajili, tuna uwezo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu ujao na kutetea kombe la shirikisho la CRDB msimu ujao.
Kweli semaje?
Kwa hiyo hata sijashuka na dirisha la usajili.
Ila watu wanasajili.
Waache wasajili. Sisi tumekamilika. Kocha tunaye, kocha mkuu ana wasaidizi wake wote wamekamilika, hakuna hata mmoja ambaye anaondoka kwenye timu yetu. Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi kwenye eneo hilo. Kuja kwenye timu yetu tuliyokuwa nayo, tukisema tusiondoe hata mchezaji mmoja na tusisajili hata mchezaji mmoja, tunao uhakika wa kuingia katika ligi na kufanya vizuri. Ndio maana mimi hata sijui kama dirisha la usajili limefunguliwa, kwa sababu aina ya timu tuliyokuwa nayo hainifanyi niwaze transfer window. Mimi inanifanya kuwaza tu ligi inarejea lini, tuje tukatembeze ubaya ubwela part 3.
Watu washaanza mpaka
Lakini maboresho yapo semaji.
Exactly, tutafanya maboresho kidogo kwa sababu kawaida binadamu anatakiwa afanye kitu kizuri kila siku. Msimu uliopita vipi, mbona unajikunja kunja?
Najinyosha.
Nanyoshe. Ukitaka kuchimba dawa nishtue. Kuna hapa Bunju kuna tawi la nyuma mwiko hapo. Nikupeleke ukachimbe dawa.
Mm.
Msiwe na wasiwasi watu wangu.
Haujaona semaji maboresho kwenye timu? Kuna kocha katoka South Africa huyo.
Kwa hiyo sasa kwenye maboresho lazima tufanye maboresho kwa sababu kila siku binadamu lazima afanye kitu kipya. Na timu yetu tutaifanyia maboresho kidogo kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu, na tunataka kufanya vizuri hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa lazima tulete quality ya kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Wako wachezaji kadhaa wa ndani hapa ambao tayari tumesha kamilisha michakato yao yote ya mazungumzo na kila kitu. Kilichobaki tu ni kuwatambulisha. Lakini wapo wachezaji wa nje vile vile tumeshamalizana nao na wengine bado kuna mazungumzo yanaendelea. Na kwenye dirisha hili la usajili safari hii tuko mbele ya muda sana. Wala hautakaa usikie sijui yule wanamtaka wamemwahi yule na tuwaambie kabisa madalali ambao wana nature ya kupigisha shoti. Safari hii sisi tumeshakamilisha usajili wetu long time ago.
Okay.
Kilichobaki tu ni kuwasainisha wale ambao tumekubaliana nao na kuwatangaza. Kwa hiyo asitokee mtu akasema Simba wanamtaka Zuberi, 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 Zuberi asubuhi ya leo kaamka kaamkia sijui na Mungu. Zuberi leo kaamkia TRA, wala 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 wasijisumbue. Kweli ni kwamba tunaowataka tumeshamalizana nao, kilichobaki tu ni kuwapiga picha na kuwatangaza, na wale wa nje vile vile na wenyewe tumeshakubaliana nao sehemu kubwa, mabaki muda tu wa kuja kuwatambulisha.
Kwa dabi ya Kariakoo tarehe 12 ngao ya jamii. Kazi ipo.
Ngao ya jamii tarehe 12 eh?
12. Kuna chuma kipya kwa kinaitwa Manqoba Manqe.
Ehe.
Mtakutana nacho kwenye ngao ya jamii.
Ni nani huyo?
Kocha mpya huyo wa Yanga.
Wa timu gani? Wamepata kocha?
Kutoka South Africa.
Na hiyo ameenda South. Watu kwa kuiga.
Na ili wameiga.
Kwa sababu Steve Barker ni kutoka South Africa.
Sisi ndo tumeanzisha kuchukua makocha kutoka South Africa. Tumeanza na Fadlu Davids. Na wenyewe akaenda akaokota nani yule Foili. Ona bana, hawajakaa kaa vizuri. Sisi tumeenda Steven Barker na wenyewe ameleta nani huyo?
Manqoba.
Upeo wao wa kutazama mambo ni madogo mno. Kwa hiyo anakoenda Simba na wenyewe ndio wanaenda huko huko. Mwaka jana tulifanikiwa kuwaingiza chaka kwa mchezaji mmoja. Sasa hivi wanajiuliza wafanye naye nini yani? Unajua? Yuko pale mwamba pale. Walimpeleka kwa mkopo. Kocha alimpeleka kwa mkopo naye ameshamnywa kichwa, kwa inabidi arudi huku. Umeelewa bana? Tuliwaingiza chaka, kwa hiyo wanahangaika naye tu. Sio umeelewa eh? Na mwaka huu tena kwenye kocha, kwa kuwa sisi tuna Steven Barker kutoka Afrika Kusini, basi na wenyewe humo humo wamekimbilia. Jamani. Hawa nishai kusema watatuua sisi kwa kutuiga hawa. Akina nani? Watatuua kwa kutuiga. Yani Njia za Simba na wenyewe wanapita humo. Simba kachukua kocha kutoka Afrika Kusini, kawapa mafanikio na wenyewe hao Afrika Kusini. Anyway, tarehe 12 ya mwezi wa 8 dabi. Naamini itakuwa ni mechi nzuri ya ufunguzi wa ligi. Watu watafurahi kuona mechi hiyo kwa sababu timu kubwa ambazo zimechukua mataji ya msimu uliopita zinakutana katika ufunguzi wa ligi. Itakuwa ni mechi nzuri na sisi tunakwenda kujipanga kwenye mechi hiyo kupitia michuano ya Kagame, na tunaamini tutakuwa na mechi nzuri ya ngao. Ngao tuna miaka miwili hatujachukua. Mara mwisho ni pale Tanga Mkwakwani. Baada hapo msimu uliofuatia na msimu jana hatujachukua. Kwa hiyo tuna kiu vile vile ya kuchukua ngao, na tunaamini kwa maandalizi ambayo tutafanya tutakwenda kuchukua ngao ya jamii.
Inshallah.
Tengeneza jezi bora sana. Mbona ngunju ngunju tena?
Wakati wa jezi kwa kusimulia.
Au mmeona tawi la nyuma mwisho kutoka chembe dawa? Jezi ya kwanza, jezi ya mwaka ya msimu uliopita ukiangalia, hata ukiwaangalia wana Simba mtaani hivi sasa, bado zile jezi zinaita, bado zipo kwenye ubora wake, yani bado ziko kingwasu, yani zina melemeta kweli kweli. Ni kutokana na ubora wa jezi ambazo ametengeneza msimu uliopita. Standard yake, quality yake, kila kitu kilikuwa fantastic. Sasa kutoka kwenye jezi ya msimu uliopita kuja kwenye jezi mpya, ubora umeongezeka kwa 89%. Maana yake jezi ya msimu huu unaokuja ndiyo jezi ya kiwango cha hali ya juu mno kwa kutokea kwa Simba Sports Club. Ni jezi ambayo kusema ukweli wa Mungu, sidhani kama kuna mwana Simba ataacha kununua ama kuvaa jezi hiyo. Ngoja paona kama anataka kusimama huyo bwana. Na kama itatokea mwana Simba atakosa kununua jezi ya msimu huu unaokuja, atakuwa amepata hasara kubwa sana. Hasara kubwa kubwa kweli kweli. Ni bora ukose kila kitu kwenye maisha haya, lakini usikose jezi ya Simba msimu huu. Ndugu zanguni, nimeiona kwa macho yangu mawili na nilivyoiona nikapoteza fahamu, nikamwagiwa maji ya baridi, nikanyanyuka.
Ushaiona.
Nilivyonyanyuka nikaitazama tena, nikapata kama kausingizi fulani hivi, ganzi ya mwili.
Ganzi hiyo.
Nikaamshwa, nikaitazama tena, nikaona kama macho yanataka kutoka yaingie kwenye jezi ile yaone yenyewe.
Alikuwa yaamini.
Bado macho haya.
Macho hayaamini kama Jayrutty ametengeneza jezi ya kiwango hicho. Yalikuwa ni maajabu makubwa kweli kweli. Yaani hakuna kipindi mimi nimeona kitu kizuri kwenye maisha yangu kama hiyo siku nimeona hii jezi ambayo Jayrutty ameitengeneza safari hii. Ni jezi yenye quality ya kiwango cha hali ya juu sana, na mimi niwaambie wana Simba, anza kuandaa fedha yako hivi sasa. Jezi hii ukiikosa, yani ni bora usile mchana, asubuhi na usiku,
Du.
lakini upate hela ya kununua jezi. Kama wewe kipato chako kwa siku ni shilingi 1000, basi jitahidi usiitumie hiyo shilingi 1000 kwa siku 45 ili uweze kupata shilingi 45,000 za kununua hii jezi. Maana yake ukae njaa kwa siku 45 ukidunduliza kupata fedha ya kwenda kununua jezi. Uzuri ni kwamba siku utakaponunua jezi yako, ukakabidhiwa jezi yako, njaa yote inapotea. Na kama ulipata vidonda vya tumbo vinakwisha hapo hapo.
Du.
Na kama mwili wako ulinyong'onyea unabustika kidogo kutokana na hii jezi ambayo Jayrutty amefanya safari hii. Kwa sasa tupo kwenye mchakato wa pre-order. Wale wote ambao wanahitaji kuuza jezi kwa bei ya jumla waweke pre-order zao na wasichelewe chelewe wakakuta mwana si wake, ili tukizindua tu, tutazindua very soon, yani kabla hatujatoboa Agosti hapo tutakuwa tumeshazindua na kila mwana Simba atakuwa na jezi yake.
Sawa sawa. Bila shaka.
Msemaji, dirisha la usajili limefunguliwa.